Pygmies.
Kongo ya pigmizi wapo Kongo.
Sasa naambiwa hivi, sikiliza,
Eh.
sisi kinachotusaidia Tanzania,
Mm.
nchi pekee ambayo tuna mpaka mkubwa mrefu ni Kenya,
Kenya.
na Kenya ukiangalia hakuna waasi.
Ndio.
Ule mpaka uliopo kati yetu na Kenya ingekuwepo kati yetu na Kongo,
Eh.
kila siku tungekuwa tunaingia kwenye shida kila siku kuwinda watu wauni.
Eh.
Lakini ukiangalia pale kuna ziwa, ile ziwa imepunguza makali kwa 80%.
Eh. Ndio.
Sasa tusije tukasema kwamba tuko salama.
Mm.
Unaona, kinachotusaidia ni kwa sababu tumezungushwa na maziwa, yaani tunasema tumezungushwa na ziwa.
Mm.
Ukiangalia Uganda kuna ziwa, huko nini kusini magharibi kuna ziwa, unaona.
Mm.
Sasa ukiangalia nchi ambayo yaani tuna mpaka mrefu ambayo ni zaidi ya kilomita 10,000, 50,000 ni Kenya.
Kwa hiyo inatusaidia sana hii.
Hii inatusaidia sana, lakini kutokana na the way jinsi life ilivyo na nchi zingine za jirani huko,
Mm.
nakwambia kila siku imekuwa ni wauni tu, kwa sababu kwanza ukiangalia kule Kibiti,
Mm.
kilichosababisha tukawafika au tukamaliza ile tatizo ni kwa sababu ile sehemu ilikuwa ni eneo dogo, alafu ukiangalia iko karibu na ziwa.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni vigumu wale watu kujificha, watajificha wapi? Aende adumbukie kwenye maji au akamatwe. Kwa hiyo achague moja, adumbukie kwenye maji avuke kwa kuogelea au asindikizwe kwenda kuzimu.
Obugo, ukirudi Gabon umesema mapinduzi mengine ya kihuni ni wale wale. Sasa kama Gabon ule Ali Bongo ameongoza miaka 14 na baba yake huyo ameongoza miaka 42. Aliyeingia leo madarakani nchini Gabon ni binamu yao ndio ameingia madarakani, ambao na yeye inasemekana ni wale wale kwamba na anamiliki nyumba Marekani, anamiliki nyumba huko Ulaya, na ni mwizi mkubwa, ni tapeli mkubwa kama walivyokuwa hao ndugu zake ambao wametangulia.
Na ndio maana sikiliza Mpoki, kabla hujaendelea nikukatishe kidogo, maana nitasahau.
Mm.
Iko hivi, ile familia manake ni kwamba walipokuja wakakamata ile nchi,
Mm. Mm.
waliwatrain familia zao, ndio waliweza kupelekwa shule na wakaweza kupewa ujuzi na utaalamu mkubwa kuliko jamii zingine, unaona, na ndio walisogezwa karibu.
Mm. Ndio.
Alafu namba mbili, Gabon ni nchi ndogo ambayo naambia idadi ya watu walioko pale wazidi 2,500,000.
Mm. Mm.
Lakini unaambiwa kwamba Gabon ndio nchi ambayo unaambiwa miongoni mwa makaa ya mawe pamoja na madini ya uranium na mafuta,
Duniani.
yaani Afrika, sio duniani, Afrika
Afrika.
inapatikana pale. Maanake kama ni watu ambao wamekuwa na plan, unaona,
Mm.
hakuna mtu ambaye angeanza plan. Maanake ni kwamba Gabon wamekuwa naishi kama Brunei, lakini kwa sababu ya watu kuwa na tamaa. Unajua Mwafrika siku zote wanaambiwa kwamba tabia za Mwafrika ni sawa na tabia za nyani.
Nyani.
Ndio maana hata Trump sio kwamba akitukana, alituambia reality ili tubadilike. Kwa sababu gani?
Mm.
Mwafrika anaenda anaomba fedha Ulaya mkopo, unaona, anapewa, alafu anakuja tena naiba hiyo pesa tena anaenda kuficha Ulaya.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana hata kama tukikopa pesa mpaka tukafika mwisho wa kukopa, bado atatupa hela tu, kwa sababu najua kabisa kwamba huyu nikimpa pesa jioni, kufika kesho asubuhi atakuwa ameshairudisha kuificha huko.
Mm.
Unaona, tabia yetu ndio iko hivyo.
Mm.
Ndio maana hata Putin au rais wa China yule alisema kwamba Africa is a cemetery, yaani ni kwamba Afrika ni sehemu ya kuzika watu tu, ni kama makaburi, kwa sababu mtu anapata utajiri, badala asaidie watu wake, atengeneze nafasi za ajira, hiyo pesa iongezeke, aizalishe kwao, anakuja kuileta huku.
Wanaficha pesa Ulaya.
Alafu mtu mwenyewe anayekuja kuficha pesa huku, yeye mwenyewe ana kisukari, ana pressure, ana kansa, siku mbili tatu amekufa, hiyo pesa inabaki huku,
Nasikia wakishakufa hizo pesa ndio imetoka hiyo.
ndio imetoka. Sasa niambie, yule rais wa Gabon ile ameshapata na kiharusi, anaanguka kama rigunia, ana pesa Ufaransa sijui mabilioni ngapi kwenye account. Unafikiri yule mtu akifa hizo pesa nani atazileta?
Hamna kuchukua hizo pesa, zinabaki wazungu huko.
Na ndio maana taasisi za kifedha kule Ulaya wameweka plan moja. Unaambiwa kwamba kuweka pesa ni rahisi mno, lakini kutoa kuna condition zaidi ya 200.
Umesema Putin anasema Afrika ni kama cemetery.
Alisema Afrika ni cemetery, yani kwamba viongozi wa Afrika wako serious na nchi zao, na ndio maana ukiangalia mafanikio yote ambayo tuna Ulaya wanaipata wanaiba kutoka huko, na ndio maana ukiomba chochote kile kutoka kule lazima watakupa tu, kwa sababu wanajua sasa kwamba hiyo pesa itarudi tu.
Nani yule anasema kwamba nani huyu Macron amesema kwamba Umoja wa Afrika, mataifa ya Afrika Magharibi, yani ECOWAS. Amesema kwamba Umoja wa Afrika Magharibi usingekuwepo isingekuwa Ufaransa. Sijui mimi alikuwa anamaanisha nini kwamba Umoja wa Afrika Magharibi usingekuwepo isingekuwa Ufaransa. Kana kwamba Ufaransa ndio imesababisha umoja wa mataifa ya Afrika Magharibi yakawepo. Sasa sijamuelewa ni katika mantiki gani?
Unajua kwa sababu, sikiliza nikwambie, wale watu waliungana kwanza kwa ajili ya kupigania, tunasema ukoloni mamboleo, alafu tena wakaungana kwa ajili ya kutengeneza uchumi na nchi zile ambazo walitawaliwa na Ufaransa. Sasa ukiangalia, na ndio maana nakwambiaje, unajua kwa nini wameshindwa kwenda Niger? Wameshindwa kwenda Niger kwa sababu waliona huu ni uvamizi wa kipuzi, tunamtetea Mfaransa, na ndio maana wameamua kupiga ile kitu juu kwa juu, juu kwa juu, juu kwa juu, wakaambia maliziane wenyewe.
ECOWAS amesema baada ya miezi 9.
Yaani ni hivi, iko hivi, wale watu wanakuchangamsha, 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 yaani kama vile wanamchanganya Mfaransa ili aingie vitani, ili wamfute kabisa. Kwa hiyo manake ni kwamba ikitokea wakajichanganya tu wakaingia Mfaransa akaingia Niger kijeshi, ndiye atashuka kiuchumi mazima, na hiyo vita itaisha.
Haitaisha.
Wale watu sio kondoo. Alafu na kitu kingine ambacho takiwa tuangalie, tatizo sio mataifa ya kibepari na tatizo sio wazungu, tatizo ni sisi Waafrika hatuko serious na maisha yetu. Sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba unakuta kama tunakataa labda hata bandari isibinafsishwe, pale kuna picha mbili, anayekataa bandari isibinafsishwe unaweza kukuta anakulamu, unaona? Anayekubali bandari ibinafsishwe unaweza kukuta na yeye mwenyewe atakulamu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pale ni ligi ya mchanganyo ambayo hatuwezi kujua rangi ni ipi ambayo inafaa. Yaani unaweza kukuta anayekubali yuko
Basi asante sana baba kivita na historia ya dunia. Asante sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Ni wazi kwamba bata anayetembeza sana vifaranga vyake basi mara nyingi ndo anayeua watoto. Bata anayetembeza sana vifaranga vyake mara nyingi ndo anayeua watoto. Sasa huko nchini Ukraine na Urusi bado mambo ni mpwito mpwito. Bado mambo ni ya moto. Ukraine anapambana sana sana, lakini hana namna. Hana namna. Mwisho wa siku anaishia kuwalaumu watu. Mwisho wa siku anaishia kufukuza watu wake wa karibu. Mwisho wa siku anaishia kupanic na kupoteza mwelekeo. Huyo ni Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu basi wa michongo michongo. Sasa kuna taarifa ambayo inasema kwamba ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe ananiambia kwamba mapinduzi ya Niger mapinduzi ya Niger ni mbwa kala mbwa. Hayo ndo mapinduzi ya Niger, ni mbwa kala mbwa. Hayo ndo mapinduzi ya Niger. Sasa tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023, Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara kwa maslahi ya mataifa ya magharibi. Yaani kama vile unavyoona mataifa ya ECOWAS bana Afrika. Mataifa ya ECOWAS ni umoja wa kiuchumi wa mataifa ya Afrika Magharibi ambao ulianzishwa kwa ajili ya kustabilize their economic status within their region, kwa ajili ya kulinda amani, kutatua changamoto zao. Wakati huo huo pia umoja huo Haujiwezi kiuchumi usipokuwa unafadhiliwa na mataifa makubwa Marekani na Umoja wa Ulaya. Kifupi kwamba economically they are punching below their weight. Economically they are punching below their weight. Isipokuwa wanategemea sana sana kutoka Marekani na Umoja wa Ulaya. Kwa ni mbwa wale wanaobweka. Mwakilembe anakuambia kwamba mapinduzi ya Gabon, mapinduzi ya kiwaki, mapinduzi ya kiuni, mapinduzi ya matapeli. Matapeli kwa matapeli wameamua kutengeneza njama na mwisho wa siku kupinduana, kudanganya ulimwengu. Na hii nimekumbuka mwaka 1960, miaka ya nyuma kidogo, kulikuwa na mapinduzi mengi ya Afrika. Mapinduzi mengi yalikuwa yanafanyika barani Afrika yalikuwa yanafanyika kwa maslahi sio ya Afrika, kwani kwa maslahi basi ya Marekani na Umoja wa Ulaya, ili waendelee kuifanya Afrika istawalike, waendelee kuifanya Afrika iwe maskini zaidi kwa miaka mingine mingi zaidi. Huku Afrika basi tukiishi maisha ya kumbwela mbwela, angali vile vile kwamba tuna rasilimali za kutosha, ila tunaishi maisha ya kumbwela mbwela. Mapinduzi ya Gaboni na ungana na ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe ni mapinduzi ya mbwa, kala mbwa, yani mapinduzi ambayo ule ni ule ule ya kwamba bata anayotembeza sana vifaranga vyake basi mara nyingi ndo anayeua sana vifaranga vyake. Yani mambo ni mpekeche mpekeche. Sasa huko nchini Urusi bado pia ni wa moto vibaya mno. Vladimir Putin ni wa moto vibaya mno. Urusi imesimamia ukucha. Leo nilikuwa najaribu kuangalia mimi mtazamo wangu, nikasema kwamba viongozi wa pekee duniani ambao wanapaswa kuitwa viongozi wenye misimamo thabiti, viongozi wenye misimamo thabiti ambao sio wanafiki, sio wala rushwa, sio wandaziki, sio wachawi, sio vibaraka, sio makompla de bourgeoisie ambao wananyoosha maelezo, ambao wapo kwa asilimia kubwa kwa faida ya mataifa yao, tofauti na viongozi wa Afrika ambao wapo kwa asilimia kubwa kwa faida ya vibaraka wao. Hii ni tofauti sana. Sasa Vladimir Putin ni kiongozi namba moja duniani ambaye amesimama kidete kwa ajili ya kuwapigania watu wake, kulipigania taifa lake, atapigana mpaka mwisho. Aliwahi kuzungumza tarehe 5 mwezi wa 5 ndani mwaka jana 2022, akasema ya kwamba tutatumia rasilimali zetu zote, Vladimir Putin, tutatumia rasilimali zetu zote kulinda maslahi ya Urusi na mipaka yetu kwa ujumla wake wote. Sasa huko nchini niliwaambia mwaka jana kwamba vita vina tabia kuondoka na watu, na watu wengi sana wameshaondoka mpaka sasa, sababu vita hivi vimepelekea na kutengeneza mazingira magumu ama maisha magumu kwa mwanadamu. Mwisho wa siku wananchi wamezichukia serikali zao, na mwisho wa siku viongozi ambao hawako makini, viongozi ambao hawako very strong, I'm talking about the soft leaders, those leaders who are too soft, wamesha resign, wengine wameshafukuzwa kazi, wengine wamejiuzuru wenyewe, wamekimbia wenyewe kwa sababu tu ya nyakati ngumu na hali ngumu ya uchumi na hali ngumu ya kisiasa. Yote hayo ni kwamba wamemchokoza mfua vyuma, wamemchokoza Vladimir Putin, jasusi wa zamani. Tuliwaambia wasimchokoze, mwisho wa siku hali imekuwa ndio hiyo, hali sio hali, isipokuwa huku kwetu sisi basi nyamani nyamani, kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago mzee wa Buziko. Sasa Septemba 3 2023, Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, kibaraka mkubwa mtiifu wa Marekani na mataifa ya Magharibi, amechukua maamuzi magumu. Hii ni dalili ya kwamba hali sio shwari nchini Ukraine, kwamba hali sio shwari, kwamba Ukraine imeendelea kupigika, imeendelea kupigwa vizuri mno. Zelensky alitangaza uamuzi wake wa kumfukuza kazi waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov. Oleksiy Reznikov ambaye ndo waziri wa ulinzi wa Ukraine kama Ukraine amefutwa kazi. Amefutwa kazi. Wakati huo huo majeshi ya Urusi, majeshi ya mfua vyuma ya Vladimir Putin yameripotiwa kuwa umbali wa kilomita 6 kutoka katikati ya mwa jiji la Kupiansk Mojawapo ya maeneo walioyahama mwanzoni kabisa mwaka jana, sasa wanarudi tena. Urusi taratibu anazidi kuongeza maeneo vivyo hivyo. Taratibu sana Urusi anasonga mbele, anazidi kuongeza maeneo vivyo hivyo. Ndio mambo yale yale ya mkojo mdogo mdogo. Mambo yale yale ya kuchamba kwingi. Zelensky aliambiwa asije akathubutu, lakini Zelensky akawa jeuri. Sasa unaambiwa waziri wake wa ulinzi amemfukuza kazi ama amemfuta kazi. Na hii kutoka na hasara kubwa ambayo ilikuwa ameipata tangu vita vianze. Na hii ni kutokana na kwamba operation nyingi sana za Ukraine dhidi ya Urusi zimefeli. Na hii ni kutokana na kwamba mobilization ya kutafuta vijana waende vitani, vijana imeshindikana. Na hii ni kutokana na kwamba na kashfa mbalimbali ikiwemo za rushwa ndani ya Ukraine na pressure kubwa kutoka kwa Vladimir Putin na mpekeche mpekeche ambao Vladimir Putin anaipelekea Ukraine imesababisha wao kwa wao Ukraine.